Kubwa, ili niitike maombi hayo, ili niwaingize katika radhi zangu. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun, na waniitike na waniamini kikweli kweli ili wapate kuongoka. Maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanatosha kwa muumini kufahamu kwamba Mola wake yupo tayari kumtekelezea shida zake wakati wowote. Muumini anapokutwa na tatizo au anapohitaji jambo, amuelekee Mola wake, na Mola wake ameshamtangazia wazi wazi kwamba niombe wakati wowote, mimi nakupa, wala sijali. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri na utajiri wake hauna mipaka, atakupa chochote unachohitaji. Hata kama nyote ulimwengu mzima akakupeni utajiri mkubwa, basi yeye hapungukiwi na kitu. Vyote ni vyake na ameviumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa suali la msingi ambalo nadhani wengi kati yetu tunajiuliza kila siku, Allah ametuambia katika Qur'ani waziwazi kwamba tumuombe yeye atatuitika, lakini mbona tunaomba sana na hatujibiwi dua zetu? Kila siku tunaomba dua za aina mbalimbali, kila baada ya swala tunaomba, ndani ya swala tunaomba, majumbani mwetu, kila mahala tunaomba, lakini mbona hatujibiwi? Mtu anaweza kujiuliza suala hili kila siku, kwa nini iwe hivyo? Na tunaona kama kwamba watu ambao dua zao zinakubaliwa wameshapita, hawapo sasa hivi. Sasa hivi sisi tuliopo ni watu ambao tumechaguliwa maalumu, kwamba Allah katuchagua muda fulani na waweka watu ambao sitokubali dua zao. Tunahisi hivyo kwamba labda nyuma watu walikuwa dua zao wao wamepangiwa maalum zikubaliwe, lakini hali haiko hivyo. Waliokubaliwa dua zao na watu ambao dua zao hazirejeshwi na wakawa wanasifikana kwamba wao dua zao hazirudi, ni watu ambao walifata taratibu zile alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana dua zao zikawa zinakubaliwa. Ndugu zangu, hili ni tatizo miongoni mwa matatizo makubwa ambayo yanatusibu sisi ni kuomba, lakini tukawa hatuoni matokeo ya kile tunachokiomba. Sasa swali la kujiuliza ni sababu gani zinasababisha dua zetu zisikubaliwe? Mambo gani yanasababisha dua zetu zisiitikiwe? Na sisi tunamuomba Allah, tunamlilia, na ukifika mwezi wa Ramadhan tena ndo kabisa watu wanazidisha, usiku wanaamka, wanaswali swala rakaa ndefu, wanamuomba Allah, wanamlilia, lakini bado dua zetu hazijibiwi. Kwa nini dua zetu hazijibiwi? Maulama wametueleza sababu za kutokukubaliwa dua zetu, na wao hawakutueleza kwamba ni mambo ambayo wameyatunga, tumeelezwa walioyatunga wakabuni, basi wakaamua kutueleza, la, lakini wametueleza kutokana na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Abu Layth As-Samarqandi yeye ameweka kauli za maulama, wenye hekima ambao walitueleza baadhi ya mambo ambayo au mambo ambayo sisi yanasababisha tunayafanya yanasababisha dua zetu zisikubaliwe. Ameyataja haya Al-Imamu Abu Layth katika kitabu chake Tanbihul Ghafilin. Anasema maulama wameorodhesha mambo saba ambayo ni ya msingi, hayo tunayafanya hayo mambo saba, na ikiwa tutajirekebisha katika mambo haya basi dua zetu zitakubaliwa bila ya wasiwasi wowote, dua zetu zitakubaliwa. Jambo la kwanza, maulama wanatuambia kwa mujibu wa maneno aliyoyaweka Alimamu Abu Layth rahimahullah, wanasema nyinyi dua zenu hazikubaliwi kwa sababu annakum akhta'tum rabbakum wa lam tatlubu ridah. Sababu ya kwanza, nyinyi mmeshamkosea Mola wenu, mmeshafanya makosa, dhambi, mna mizigo ya madhambi. Lakini la kushangaza ni kwamba hata radhi zake, kuridhiwa na yeye, jambo hilo hamjalitafuta na hamna mpango wa kulitafuta. Yaani mtu anajijua kwamba mimi nina madhambi rundo, Nina makosa, mimi ni mzinifu, mimi ni mlevi, mimi ni mwizi, fisadi, mimi ni mfitinishaji, mimi ni kila aina ya dhambi kaibeba, lakini anajihisi kama ameridhiwa vile na Allah, wala hana mpango hasa wa kumlilia Allah na kurejea kwake, hana mpango huo kabisa. Sasa suala la kufanya dhambi kisha ukapuuzisha, ukafanya kama hujafanya kitu vile, ukajalia kama hujafanya kitu, basi jua Allah subhanahu wa ta'ala dua yako hawezi kuikubali, kwa sababu wewe umeshamdharau Allah na hujatafuta radhi zake, na kwa hivyo Allah amekukasirikia kwa sababu ya madhambi. Una madhambi, yale madhambi yanafanya dua yako isikubaliwe. Kwa sababu ya kwanza, ili dua zikubaliwe, dua zetu ni kwamba tunapofanya makosa hapo hapo turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anasema moja katika sababu ya kupata mafanikio ni kurejea Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Mkimwomba msamaha Mola wenu atakuleteni mvua, atakujalieni watoto, mali atakuzidishieni kila kitu. Allah ataleta rutba katika ardhi, ataleta mambo mazuri katika ardhi, kila kitu kitakaa sawa. Lakini mnapokosea mumrejee Allah. Hili ndio la kwanza. Kwa dua zetu sisi hazikubaliwi kwa sababu tunapofanya dhambi kisha tunadharau, kamwe tunajisifu hasa na kuona sifa. Lakini jambo la pili wanasema annakum taquluna nahnu abidullah wala ta'maluna amala alabid, ni kwamba nyinyi mnasema sisi ni waja wa Allah. Mtu anasema hivyo, mimi ni mja wa Allah, yani ni mtumwa wake, lakini ukimwangalia hafanyi yale matendo ya mtumwa anayofanya kwa sayidi wake, bwana wake. Mtumwa anakuwaje kwa bwana wake? Anakuwa anatii kila anachoambiwa na bwana wake, fanya hili anafanya, anamheshimu, anampa ihtiram zote. Lakini sisi tunasema sisi ni waja wa Allah, ana abduka, tunasema hivyo, mimi mja wako kabisa, anta rabbi la ilaha illahu. Lakini kiukweli vile vitendo vya mja kwa Mola wake havionekani. Tunajithibitisha kwamba sisi ni waja wake, ni watu ambao ni viumbe ambao katuumba yeye, ni watumwa wake, lakini hatumtumikii, hatumtii. Yale anayoyaelekeza sisi tunayapa mgongo. Kwa hiyo hatufanyi matendo ya kheri. Tunajinasib kwamba sisi ni viumbe wa Allah, lakini yale anayotuelekeza Allah tunayaacha, hatuyafuati. Na kwa hivyo dua zetu haziwezi kukubaliwa. Anayeswali anaswali kwa kuchupa chupa, akiwa haonekani mara anavukisha swala moja haswali. Akifunga anafunga, lakini hafati chochote katika kanuni na masharti na taratibu zilizopangwa katika kufunga, anaondosha njiani tu. Na mara ukute akiwa peke yake faragha anafungua kabisa, anamwasi Mola wake na wala hajali, hayafanyi yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaelekeza. Ikiwa hufanyi mambo ya kheri, mambo ya wajib kwako, mambo ya lazima, basi usitaraji kwamba Allah atapokea dua yako. Ikiwa huswali jambo ambalo ni la lazima kwako, huswali, basi wewe kaa uombe dua, umalize, watu wote wakuombee dua wewe, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hatakuitika, kwa sababu wewe unayepeleka maombi huyatekelezi yale ambayo yeye amekuelekeza. Vipi tena umtake yeye akutekelezee yako, wakati wewe hutekelezi yake, alafu wewe unataka akutekelezee yako? Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu wakasema maulama, annakum taqrauna alqur'ana walam tataahadu hurufa. Nyinyi Qur'an mnaisoma vizuri tu, lakini jambo la kusikitisha, zile yale yaliyoandikwa herufi zake, kwa maana herufi ndo zimeunda maneno, hamchungi wala hamna habari nazo. Nyinyi mnaimba na kughani Qur'ani vizuri, na katika watu mahodari wa kuipamba sauti kwa kusoma Qur'ani ni watu wa sasa sisi. Na hili ni jambo linalotakiwa. Mtume anasema zayyinul Qur'ana biaswatikum, Ipambeni Qur'an kwa sauti zenu, someni Qur'an vizuri. Lakini sisi sasa tunasoma Qur'an si kwamba labda tupate kuwaathiri watu. Tutapoipamba sauti yetu kwa kusoma Qur'an, si kwamba labda tuwaathiri watu na nyoyo zetu zipate kuathirika, wazingatie yale maneno, la. Tunasoma ili tusifiwe, ili mtu apate sifa fulani hodari kwa usomaji wa Qur'an. Lakini Qur'ani haizingatii na wala anayoyasema hata hajali wala hayafanyii kazi, hayupo. Yeye anasoma ni kama nyimbo tu. Anaweza kuitwa kwenye mhadhara akasoma, watu wakamtunza pesa, akafurahi, akapigiwa makelele, lakini Qur'ani haimo kabisa, haingii kabisa kifuani mwake, hazingatii chochote. Hivi karibuni nimeona clip moja, mtu anasoma kwa kufurahi, na yeye anasoma kwa sauti nzuri, mashaallah, anaisoma aya, kisha watu walioko pembezoni mwake wanamfurahia, wanacheka, wanafurahi kabisa kwa ile uzuri wa ile sauti. Lakini aya anayesoma, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Hiyo ndo aya ambayo anaimba kwa mbwembwe, anaisoma kwa sauti ya mbwembwe, huku anacheka, watu wanarukaruka. Aya inasemaje? Wale waliokufuru aya zetu, waliozipinga, tutawaingiza motoni. Tena kila ngozi zao zitakapoiva humo motoni, tutawabadilishia ngozi nyingine ili waonje adhabu iliyokuwa ngumu na yenye maumivu. Aya hii ni ya kushangilia na kurukaruka. Kama mtu anaisoma badala ya kutoa machozi, inaonekana kwamba mtu hazingatii kile kilichopo katika Qur'an. Ye anasoma kwa ajili ya kutaka sifa na kujionyesha. Sasa hili wanasema maulama, kuisoma Qur'ani kama ni nyimbo, mkawa hamuifanyii kazi, hamna habari nayo, mnaimba tu, basi huko ni kukifanyia dharau kitabu cha Allah, na kwa hivyo Allah hawezi kukubali maombi yenu, hawezi kukubali. Lakini jambo la nne wanasema, annakum taquluna nahnu ummatu Muhammad walam ta'malu bisunnati. Nyinyi mnasema kwamba sisi ni ummati Muhammad, tena mnajifaharisha kwa hilo. Na naam, ni neema kuwa wewe ni miongoni mwa ummati Muhammad, ni neema. Lakini la kushangaza ni kwamba hamfanyii kazi baada ya kujifaharisha kwenu, ile sunna yake hamshikamani nayo. Sasa vipi utakuwa wewe ni mfuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali hufuati sunna yake? Itakuwa unajifakhirisha kwa jambo la uongo, si mfuasi wa Mtume. Mfuasi wa Mtume Muhammad ni yule anayetekeleza yale aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi mnasema, lakini mnavamia mambo mbalimbali ambayo ameyakataza, hamyafanyi mambo chungu ambayo ameyafundisha, alafu mnasema sisi ni ummati Muhammad, lakini mmekaa mbali. Sasa kwa hivi au katika hali hii dua zenu haziwezi kukubaliwa. Lakini jambo la tano, annakum taquluna inna ad-dunya 'inda Allahi yusawi janaha ba'udha wa qad tuma'anantum ilaiha. Nyinyi mnasema dunia, na ndivyo alivyosema Mtume, dunia hailingani hata na ubawa wa mbu mbele ya Allah kwa thamani. Hata dunia hailingani hata na ubawa wa mbu mbele ya Allah kwa thamani. Dunia haina thamani yoyote, ni maisha tu ya muda ya kupita basi. Lakini nyinyi mnayasoma maelezo hayo na mnayakubali na mnayasema kwamba dunia ni kitu ambacho hakina thamani, tunapita tu hapa, ni sehemu ambayo tumekuja, tumepewa mtihani hapa, tunakuja kujaribiwa, maisha hasa yako akhera. Lakini hili hamlifanyi kazi, mmetulizana, waqad itma'anantum ilaiha, mmetulizana kwenye dunia. Kwa mnasema tu kwamba dunia ni kitu cha kupita tu hichi, lakini mmetulizana kiasi ya kwamba mnajisahau, mnafanya yale ambayo mmekatazwa, hamna juhudi yoyote ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali hii hamwezi kukubaliwa dua. Angalia, Mtume alikuwa anawaeleza masahaba zake, anawapigia mfano wa mtu ambaye ameenda safari ndefu yenye kuchosha, Safari tena hizo safari za zamani, safari ambazo usafiri wake ni mgumu, anakata mapori, anaenda safari. Tena Mtume akamweleza mtu huyu aghbara, ash'ath aghbar, mtu ambaye ni matimtimu, ana mavumbi, anatia huruma kwa kweli. Ananyosha mikono yake juu, anamuita Mola wake, ya Rabbi, ya Rabbi. Yani ni mtu ambaye yuko katika mazingira magumu, mtu mnyonge. Mtume anawaeleza masahaba pamoja nasi, ni mtu mnyonge, yupo katika mazingira magumu, anatia huruma, halafu anamuelekea Allah kwa ikhlas, anamuita Allah ya Rabbi, ya Rabbi, anamuomba shida zake. Lakini Mtume anasema huyu mtu kila kitu chake ni haramu, mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa khudhiya bil haram, nguo zake ni haram, kapata kwa chumo la haram, chakula chake anachokula mtihani hachungi, amekuzwa kwa kula ya haramu, yani yeye kinywaji chake pia haramu. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kaifa yustajabu, anna yustajabu lidhalik, vipi atakubaliwa dua? Hata kama ana ikhlas, anamwomba Allah, analia sawa, lakini mapito yake anayopita katika maisha yake sio aliyofundishwa. Hajali kula yake, hajali kunywa yake, hajali mavazi yake, yeye anabakabaka tu, mjanja mjanja, anakula haramu, anayafanya aliyokatazwa. Basi hata umlilie Allah usiku wa manane, ulie, umwangukie Allah subhanahu wa ta'ala, ukimuomba shida mbalimbali hawezi kukujibu. Kwanza rudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, rudi urekebishe yale ambayo unayo aliyokukataza. Mwambie Allah, basi naacha yale ambayo umenikataza, nimeshajing'oa kuanzia sasa na najuta kwa nini nimefanya, sitarejea tena ya Allah. Tubia kwanza. Ukishatubia peleka maombi yako hali ukiwa safi kabisa, unatekeleza yale aliyokuelekeza, unafanya yote ambayo kakuamrisha, unayaacha yale aliyokukataza. Ikiwa utaacha maasi, ikiwa utayafuata aliyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, basi hakuna pingamizi ya kutojibiwa dua yako. Dua yako lazima itajibiwa tu. Allah kishaweka ahadi na kishadhamini hilo, usiwe na wasiwasi. Lakini ukiona dua yako haijibiwi, ni kwamba wewe unayavamia mambo ya haramu, mambo aliyoyakataza Allah unayafanya na hufanyi yale aliyokuelekeza, basi hapo utahangaika kila siku, utakuwa na shida, wewe utahangaika tu, na kila unalolifanya utaona kama labda Mungu anakuonea, mpaka mwisho utakata tamaa na rehma za Mola wako, ambalo nalo ni tatizo vile vile. Utaona mimi Mola wangu kila nikimwomba hanijibu, kila nikimwomba hanijibu, bora nitafute njia nyingine. Unaanza kwenda kwa waganga, mimi manake nikifanya biashara zangu haziendi, nikifanya mambo yangu yote hayaendi, wanangu wanaumwa, familia, mitihani. Unaenda kwa watu washirikina, ambalo ndo tatizo kabisa, unazidi kujiporomosha hadhi yako mbele ya Mola wako. Lakini dua zako hazikujibiwa kwa sababu ya madhambi tu basi. Maulama wakaendelea kutuambia, nyinyi mnasema annakum taquluna annaha zaila, mnasema hasana, mnakiri kwamba dunia itatoweka, lakini wa a'malukum a'mal almuqimina biha, matendo yenu ni matendo ya wenye kudumu katika dunia. Matendo yenu ni kama mtu ambaye anadumu duniani. Manake wewe mipango yako siku zote ni kwamba nimiliki kitu fulani, sasa hivi mimi nifanye jambo fulani. Wewe unapanga mipango yako ndio hiyo tu, akili yako wewe ni kumiliki, kuhodhi mali basi. Wewe hutafakari kabisa kuzipata radhi za Allah, kuingia katika pepo. Hayo hutafakari hasa. Qur'ani kwako wewe ni kitabu ambacho hakina thamani na ukishughulikii. Mafundisho ya mtume wako unaona ni mafundisho ambayo hayana thamani yoyote, ni mafundisho ambayo mtu ukitaka basi, hukutaka basi, wala hushughuliki. Dini yako umeiweka mgongoni, wewe unatazama ulimwengu unavyokwenda. Alafu ukikutwa na shida tu, basi niombee, shekhe niombee, niombee. Wewe mwenyewe kwanza hujiamini, alafu tena unakwenda kuombea, na huku unaombewa, huku unaendeleza mambo yako ya ajabu ajabu.
Vipi Allah atakuitika? Mwisho unakosa imani. Si kwamba Allah katufungia milango ya kuitika dua zetu, la, bali sisi tunajiwekea vizuizi wenyewe. Na kwa hivyo tunakumbushana ndugu zangu, kujirekebisha tu. Tatizo la kutokubaliwa dua zetu ni kujirekebisha. Hata haya maradhi, mitihani tulionayo ya aina mbalimbali, tiba yake kubwa ni dua, tiba yake kubwa ni Qur'an. Bas haya mambo mengine ya kuhangaika na kutupa mamilioni ya mapesa, kudanganywa huku na huku, ukatapeliwa, unajisumbua bure. Lakini lau tungelikuwa na imani ya kweli na yaqini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Qur'ani na Sunna ni suluhisho kwa matatizo yetu yote. Lakini hatuna imani na hatufuati. Mwisho, jambo la saba, ambapo ukiangalia haya mambo yote yaliyotajwa aliyoyaweka alimamu Abu Laith rahimahullah, yote ukiyakunja utaona msingi wake ni kwamba dua hazikubaliwi kwa sababu ya kufanya mambo maovu, kwa sababu ya kula haram na kuchuma haramu. Dua haiwezi kukubaliwa. Jambo la mwisho akasema, wa annakum taqulun, na nyinyi mnasema kuhusu dunia, mnasema innal akhirata khairu minad dunya wala tajtahiduna fi talabiha wa takhtaruna ad-dunya ala al-akhirah. Mnasema hivyo kwamba akhira ndo bora, akhira ndo bora kuliko duniani, lakini hamna jitihada yoyote mnayoifanya kuitafuta hiyo akhira, kuitafuta pepo, bali mmeichagua dunia. Nyie mmeichagua dunia. Na sisi watu wa sasa, hakuna watu walioichagua dunia kushinda sisi watu wa sasa. Sisi dunia tumeichagua. Utakuwa mkali na utamuona mtu kama mjinga akija akikukataza kwamba uache mambo ya lahu, mambo ya upuuzi, kushabikia mambo ya mipira sio ya nje, kushabikia watu ambao hawana maana, wanafanya mambo yalikuwa hayana maana, watu wanaotangaza makamari, wanaotangaza mambo ya ajabu ajabu. Hebu acha kuwafuatilia, fuatilia mafundisho ya mtume wa mtu. Kusoma Qur'ani hajui, kusoma ile Qur'ani hajui, hata mtume wake anafundisha nini kwenye ibada zake hajui, lakini atakutajia vikosi vyote vya wachezaji, atakutajia mikataba, atakutajia wachezaji wanavyoondoka huku na huku, wala hapati faida yoyote. Ni mambo ambayo hayamzidishii isipokuwa kuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamehodhi mambo ya upuuzi, wameyavangatia. Waislamu ndo wanaocheza kamari kwa nguvu, wakishajihishana hasa wakiona kwamba huko ndo kufanikiwa duniani. Zinaa ndo usiseme, wanahamasishana kuangalia mambo machafu, kufanya mambo machafu, wanahamasishana kwa kila njia, kwenye mitandao, katika kila namna, na wanafurahia. Wakija wasanii katika nchi yetu hii na Waislamu wote waliopo, lakini akija msanii watu watakusanyika wapige makelele usiku wa manane, watakesha naye, waimbe naye mwanzo mwisho kwa mapenzi makubwa, na walie kwa mapenzi na watake kumkumbatia, yani furaha. Waislamu maskini hajijui yeye ni nani, hajijui kaelekezwa nini, hajijui anatakiwa afanye nini, hajijui mpaka anaanguka, roho inamtoka, ndo anazinduka, nishafeli. Na wakati huu hakuna muda tena wa kupewa yeye. Lakini waje wahadhiri, tuseme kuna darsa au kuna wahadhiri hapa wanakuja kuleta maneno mazuri, wanakuja kukufundisheni mambo ya dini yenu, basi hakuna mtu atapita isipokuwa wale wanaonekana wana athari ya ustadhi ushekhe ndio watakaokuja wasikilize. Wale wengine wanaona ndo hayo hayo, tusipumbazane we. Sisi tumeichagua dunia na tumeona kwamba maisha ya duniani ndo tumefika, ndo maisha bora, na kwamba maisha ya akhera bado bado bana. Na tunaona watu wanaondoka, wafalme wakubwa wanaondoka, watawala wakubwa wanaondoka, lakini wala hatuzingatii, wanaacha kila kitu chao hapa duniani, utajiri mkubwa wanaacha, lakini sisi hatuzingatii, tunaona kama tupo tu.
Na hatujui muda wetu ni muda gani, na tunakiri hilo kwamba sijui nitakufa saa ngapi, tunakiri, lakini bado tupo na tuna enjoy na maisha na tuna habari. Tumeipa mgongo Qur'ani na Sunna, tumeipa mgongo dini yetu, maelekezo aliyotupa Allah tumeacha, maelekezo aliyotuelekeza mtume wake ambayo yanatoka kwake Allah tumeyawacha na tumeona hayana faida. Sisi tutengeneze dunia tu kwa hali yoyote, hata kama katika utengenezaji wetu ndani yake tutakuwa tunapita katika njia ambazo si sahihi, lakini dunia itengenee. Ndo akili zetu sisi watu wa sasa. Allah atusaidie, lakini tuko katika hali mbaya na ni lazima tujirekebishe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa dakika chache nilikusudia kukukumbusheni na nakukumbusheni na kuikumbusha nafsi yangu kwamba turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu za kutokubaliwa dua zetu ni kuvamia mambo ya haramu, iwe katika riski zetu tunazotafuta kila siku, iwe ni katika mambo mengine sio ya utafutaji riski, iwe ni katika mambo mengine ambayo tunafanya hayakubaliki. Allah Subhanahu wa Ta'ala hayakubali. Ndiyo sababu ya kutokukubaliwa dua zetu, ndiyo sababu ya kupata matatizo mbalimbali, maradhi ya aina mbalimbali, matatizo, migogoro, misiba ya ghafla, mambo mbalimbali ni kwa sababu ya kufanya kwetu maasi. Lazima tulikubali hilo, tulikiri hilo. Ikiwa kama tutajitoa fahamu tukadai katika nafsi zetu kwa njia ya kujifariji kwamba hiyo si sababu, sababu tunawezekana milipuko ya maradhi mbalimbali ni miundombinu tukutengeneza, kuweka mazingira fulani, sijui chanjo fulani ndo tunakosa sijui virutubisho fulani. Ikiwa kama utajifariji kwa kutafuta visababu kama hivyo ili usirudi kwa Allah, basi endelea, Mola wako anakusubiri, na kuna siku utafika kwake na atakuonyesha unayoyafanya na atakulipa, hatakudhulumu hata kidogo. Tunamwomba Allah atujalie miongoni mwa wale wanaofuata maamrisho yake na atujalie miongoni mwa wale wanaoacha makatazo, wanaoacha yale aliyoyakataza. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul: a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله عن سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على النبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وأصحابه ومن نصره في كل مهمة. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.